Ananiambia mimi ni mkubali kufanya naye.
Mtwara hiyo. Timu Chitoholi.
Chitoholi.
Ya mnyama tembo, yani kitu kama unavyoona bulldozer yani tembo.
Mindo kamanda, mindo kamanda.
Who are you? Funga mdomo wako.
Soko zima la Kariakoo, Harmonize alitoa vitambulisho kwa machinga wote. Hao machinga mnabisha.
Inaitwa Kunenge City, limesimama kwa ajili ya Konde Boy Mnyamwezi. Yaani tumemkubali sana huyu mtu, amekuja kuamsha kitu ambacho kilikuwa tunakihitaji sana mashabiki zake.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Tasnia yetu kidogo imeyumba, hususani kwenye swala zima la maadili, kwa sababu mama anapokuwa anafanya kitu, mama unajua ndio anabeba adhima kubwa ya watu. Na maana kwa mama kukiharibika, basi na sehemu nyingine inaharibika, kwa sababu tasnia kidogo imekuwa imeyumba kwenye swala zima la maadili. Nazungumzia tu kwenye masuala ya maadili ambapo ndipo tulipokuwa tunaelezwa sana. Kwa hiyo tumekuja kukuta maadili yameporomoka, si sana kusema eti kwa sababu ni wamama wasanii au wanasanii wa kike, hapana. Ina maana vyanzo vimeanzia huko kwa madirector, waandaaji wa filamu zetu. Kwa hiyo unakuta ili ufanye kazi na wao labda maproducer. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hapa katikati wa mama vinawatesa. Unaona, mfano hata mimi mwenyewe ilishanitokea, nimeitwa nikafanye filamu, nikajua nashukuru Mungu nimepata kazi, na ndio ilikuwa labda kazi yangu ya kwanza kuja kupata pesa. Lakini mwandaaji akaniambia ili utoke lazima tufanye, yani najisikia vibaya hata kutamka, yani mwenye, kwa sababu ni mtu mzima anayesikiliza na anayeona ataelewa. Lazima uwe hivi, uwe hivi, tufanye hivi ili utoke, kwa sababu kwanza unaenda kucheza hii filamu na msanii mkubwa. Kiukweli nilimwambia kweli napenda sanaa, lakini sitoweza kufanya hicho kitu. Ijapokuwa kwanza alikuwa amegharamia, amenunua chakula, amenunua kuku, amenunua vitu vingi. Kwanza alianza kunitega kwa kunipa hivyo vitu vizuri. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu ninajitambua na nikajua nimeingia kwenye hii sanaa kama kazi na sio kama kuja kupiga bla bla au kutafuta kitu kingine zaidi ya kazi, nikamwambia hapana, sitoweza kufanya hicho kitu. Na mpaka leo huyo mtu siko naye vizuri. Na napenda tu kusema kwa mtu anayejitambua anataka kuingia kwenye hii tasnia, asiingie kama labda kufanya uhuni au nataka mimi niwe kama fulani. Hapana, wewe kama wewe kwanza ujiulize, naingia kwenye hii tasnia ya filamu, lengo langu ni nini? Nataka nini? Lakini mimi nilipopata kushawishiwa kuingia kwenye filamu, nilikuwa nakuja kufanya kazi na kuelimisha pia jamii. Najua napata kipato, pia kuelimisha jamii. Namshukuru Mungu kwa kazi nilizofanya, jamii imenipokea vizuri na wameona kile nilichofundisha. Mimi mara nyingi huwa nafanya gospel movie au filamu za Kikristo. Naweza kusema kwa asilimia fulani nimetoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu kuna vitu ambavyo nafundisha, mambo ya maadili pia, upendo, uvumilivu, msamaha. Kwa hiyo vitu kama hivyo na watu wamevipokea, na nimeuza sana kwa kiwango fulani ambacho naona hapa kweli watu wameitikia. Kwa hiyo nashukuru kwa elimu ambayo tumepewa leo, nitaendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza, kwa sababu si kutoka bure, nimetoka na kitu kikubwa sana. Pia nilikuwa napenda kusema imekuwa ni kitu kigeni kwa kina mama wa tasnia ya filamu kuitwa kuja kupewa elimu. Kwa hiyo wale waandaaji waendelee kutuita na kutuita, kwa sababu kwanza muda ulikuwa hautoshi. Kwa hiyo tunatamani watuongezie muda. Wengi wanakaa mbali mbali, lakini wametamani hii semina iendelee. Na kama tunakuwa wale ambao wanakuja kutufundisha wasiwe wengi. Kwa mfano kama leo walikuwa wengi. Kwa hiyo wakipatikana wawili tu wakiwa na mada mbili au tatu, tukakaa kutwa nzima, mimi naamini tutapata vitu vingi vikubwa ambavyo sisi kama kina mama tutakapovipata tunawapelekea na wengine huko, kwa sababu sisi pia ni waangalizi wa jamii. Mimi ninapopata elimu nampelekea na mwingine kwenye jamii. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri sana.
Hizi rushwa za ngono zitaishaje sasa kwa upande wenu nyinyi waigizaji?
Binafsi siwezi kulijibu vizuri kwa sababu ndio maana nikasema unapotoka nyumbani kwako unajua naingia kwenye sanaa naenda kufanya nini.
Kama wewe ulitoka nyumbani kwako ukasema naenda kwenye sanaa, namtaka msanii fulani wa kiume, au nikiingia kwenye sanaa mtu fulani atanifuata kwa lengo ambalo sio la sanaa, umefuata kule labda mapenzi, basi wewe utakuwa hivyo. Lakini kwa mimi kama mimi au mtu mwingine aliyefanana na mawazo yangu anatoka kama kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ili swala la ngono kwenye sanaa lisiendelee ni wewe mwenyewe, kwa sababu kwenye sanaa ni watu wazima. Watoto wapo lakini watu wazima ni wengi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa ujitambue na kile ambacho unasema mimi naenda kufuata kazi. Fanya kazi, na hata kama unashawishiwa hatukatai, unaweza ukatoka mimi naenda kufanya kazi, lakini kuna vishawishi. Kwa nini wewe mtu mzima na akili zako unajua nimetoka nyumbani naenda kufanya kazi, ushawishike? Na wewe kioo. Kwa hiyo kama ni kioo, lazima watu wajifunze kupitia kwako. Mimi ni barua, mtu anatakiwa anisome. Mimi Anna Dungu, Anna Dungu nikoje? Kule nakuwa Anna Dungu, mtaani nakuwa Anna Dungu, lakini kwenye filamu ninapocheza labda nacheza Mariam. Kwa hiyo nikiwa kama Mariam kule, nimepewa ile cast nicheze kama Mariam, hata kama niliambiwa nicheze Changudoa, nacheza kama Changudoa, lakini si Changudoa. Kwa hiyo nisivae Changudoa wa kwenye filamu nikaendelea kwenda naye mtaani kwangu. Nikishapewa ile cast nimemaliza, najivua, naurudisha umariamu kule, naondoka na uanadungu wangu, naenda mtaani. Kwa hiyo pale nitakapofanya vile, hata mwingine atajifunza, hata ambaye hawezi. Unajua kuna mwingine hafundishiki, ndo toka alikotoka. Sitaki kuamini kusema kama ukishafika kule labda wewe una lengo lingine ukabadilisha ghafla, ni ngumu. Ila mimi tu nilikuwa napenda kuwasihi, unapoamua kutaka kwenda kufanya filamu, yani kwanza filamu ni kitu kikubwa sana. Hata ukiangalia nchi za nje wenzetu, yani wale ambao wanafanya filamu ni matajiri wakubwa sana, tofauti na sisi. Kwa hiyo tuangalie wale, tujifunze kupitia kwao, tusiangalie sisi tu kufanya tu kazi za kimazoea. Mimi nitaitwa, nataka tu nikaonekane. Usitake tu kuonekana, kuonekana kaonekane mtaani kwako, usije kututukanisha sisi huku. Na pia kuna vyama, kwa mfano chama cha waigizaji, wanapokuwa kama kuna msanii fulani wanamuona au wahamasishe kusema ili mtu awe msanii aje ajiunge kwenye chama cha waigizaji, ili mtu awe producer aje ajiunge kwenye chama cha producer, ili awe director ajiunge kwenye chama, kwa sababu kule sasa kutakuwa na semina pia zingine. Tutaomba pia watu wapewe semina. Tutakapopewa semina, hata hayo maadili mabovu yatakuwa hayapo. Unaona? Na pia kufuatilia. Unajua mimi naweza nikasema kuna mtu fulani labda ana hizo tabia mbaya kwenye kazi, lakini kama wewe ambaye unahusika kumstopisha ule, kumwambia acha, usifanye hivi, na ukamchukulia hatua, itaendelea kuwa hivyo. Lakini pia wale wanaohusika wawachukulie hatua wenye hizo tabia. Mbona hata kuwatega inawezekana? Hata mimi hapa labda kuna mtu ameniambia hivyo, naweza nikatega nikasema kuna mtu fulani ananiambia hivi na hivi na hivi, ili nikafanye kazi yake, ananiambia mimi ni mkubali kufanya naye. Kwa hiyo pia hiyo inaweza kasaidia, sio tunalindana au tunaachiana. Umeona, ni kitu kibaya sana kuwa na mambo mabaya kama hayo. Mimi nashindwa hata kuongea jamani, kwa sababu ni neno ambalo kwangu naona kama mdomoni ni lizito, kwa sababu mimi mwenyewe nikiwa kama mama nimesha kwenda kwenye vikundi vingi. Unakuta msichana amekuja yuko tu na tabia yake njema. Sasa kwa kuona mimi kama mama nitamuita pembeni, naongea naye, namwambia bwana, hizi sehemu kama hizi kuna 1 2 3. Wewe umekuja kama kufanya kazi au kufanyaje? Ananiambia nimekuja kufanya kazi. Sasa namwambia hapa kuna 1 2 3. Kama umekuja kufanya kazi, ifate kazi. Usifate hata kama mtu mwenye kikundi au mwalimu amekufuata na kwambia hizi habari za mambo ya ngono. Kataa, nizali wewe umekuja kufanya kazi. Kwa hiyo mwanzo anakuwa ananielewa, lakini mwishoni sijui kuna kirusi gani kimewanasa sana wasanii kiasi kwamba mtu anakuwa hataki kusikia lile uliomshauri, anafanya ya kwake, matokeo yake anaingia kwenye mambo ya kingono. Na kingine ninachotaka kusema, si wanawake peke yao. Ina maana ili mwanamke afanye vile anasababishwa na mwanamume. Umeona? Kwa hiyo ninawasihi wale ambao wanahusika pia wasimame na wanaume, wawape semina za wanaume, kwa sababu hii semina ni ya wanawake. Watoe semina za wanaume kuhusiana na masuala haya ya maadili. Yaani kubwa zima ni maadili. Na pia mimi ninachokiona watu wengi hawana hofu ya Mungu. Unapokuwa na hofu ya Mungu, Sidhani kama utakubali kijinga jinga kufanya hayo mambo. Unapokuwa una hofu ya Mungu, kwanza hata kama kuna mtu anataka kukwambia huo ujinga ujinga, ndani yako utasikia kitu. Wewe ulifuata sanaa, fanya sanaa, acha hicho unachoambiwa na mtu mwingine. Kabisa kabisa, hilo halina mjadala. Mimi nachosema tumtafute Mungu, tufanye kazi tukimshirikisha Mungu, tusitumie akili zetu sisi wenyewe. Kwa sababu hata shetani naye anaweza akawa hapendi tasnia iendelee, akatutumia huko kwenye sanaa. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nasema tumtafute sana Mungu, tuwe na Mungu, tufanye kazi, tuanze na Mungu na tutamaliza na Mungu.
Waambiaje wale wadada ambao wanapiga picha za mimba yao, yani wewe mdada akapata ujauzito alafu anaonyesha tumbo lake mtandaoni na ujauzito wake?
Kikubwa mimi namwambia hebu asifanye. Anamuonyesha nani? Kama mwisho wa siku atakuja atajifungua, ataonekana mtoto, muonyeshe mtoto. Hata mtoto kama unamuonyesha mtandao, unajua kuna watu wanakosea sana. Na ndio maana leo hii unakuta kwa waganga, makanisani, sehemu mbalimbali wamejaa watu wana matatizo makubwa, mengine wanajitafutia wenyewe. Mfano, mimi sitamani fulani azae au ashike mimba azae, alafu leo hii nimekuona mtandaoni na mimi napitia mpenyo hapo hapo nikafanya chochote kile ninachokitaka kibaya ili wewe mimba yako iharibike na usizae. Unaona, mwisho wa siku, yani kwanza unavyojitangazia wewe vile ni makosa. Kile kitu mlikuwa sirini, matokeo yake Mungu amewajalia mmepata ujauzito. Kwa hiyo kwa nini ukakionyesha? Kwanza sio maadili mazuri, na maana wewe unatuonyesha kama wewe ulifanya nini. Leo unakuja kutuonyesha kile ulichokifanya, matokeo yake ndio haya. Kwa hiyo sasa ni maadili mabovu, ni matusi kwanza. Hatukulelewa hivyo, na wakati mwingine tunaweza tukawalaumu wazazi, kumbe ni watoto tu wenyewe huko, sio kama mzazi kamfundisha. Hakuna kwanza mzazi anayependa hicho kitu kama hicho. Na kama huyo mzazi anapenda, sijui katokea wapi, labda ana mambo ya kuiga, lakini ni kitu kibaya sana. Mtu anaenda anajionyesha kwenye mtandao. Kama kuna mtu ana lengo naye baya, akamfanyia ule baya, itamgharimu. Kwa sababu kuna watu nasikia mimba miaka miwili hajazaa, ana mimba, ana mwaka mmoja na nusu ana mimba. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe alijitangazia. Kwa hiyo amempa upenyo nafasi, amempa upenyo nani shetani ili afanye kitu kibaya. Leo hii mtu anatumia gharama kwenda kwa wachungaji mbalimbali, kwa watumishi mbalimbali, kwa sababu yeye mwenyewe hakutumia akili, kwa sababu kile kitu kilikuwa ni cha sirini, kwa nini ukitangaza?
Tumeona wasanii wengi wa Bongo Movie na wasanii wa Bongo Flava, wasanii muda mwingi hamdumu kwenye mahusiano. Kwa nini? Mkiingia kwenye mahusiano leo, kesho mmetoka. Mnaenda mnanusa, mnatoka, mguu nje mguu ndani.
Hilo kwa mimi pia siwezi kulijua vizuri, kwa sababu kwanza sina mahusiano na msanii wa aina yoyote, wa aina yoyote. Kwa hiyo labda tu ningependa kuambia wale wasiingie kwenye mahusiano tu labda kwa kumtazama huyu leo hii labda ni star, mimi nitaingia kwa star. Leo huyu akampata star mwingine, akaona ngoja niende huku, ache kutangatanga. Kama mtu anakuwa na upendo, basi awe na upendo wa dhati, asiwe muongo, asiwe mnafiki. Asiingie tu kwa kubipubipu, mwisho wake atakuja kupata matatizo bure. Mimi ninachowasihi wawe na upendo wa dhati. Na ndio maana nikagusia, ukiwa na Mungu, hata hicho unachokifanya leo na huyu na huyu na huyu, mahusiano yenu ya muda mfupi haitakuwa. Kikubwa tu kuwa karibu na Mungu.
Asante sana.
Ya mnyama tembo, yani kitu kama unavyoona bulldozer yani tembo.
Mi ndo kamanda, mi ndo kamanda.
Who are you? Funga mdomo wako.
Soko zima la Kariakoo Harmonize alitoa vitambulisho kwa machinga wote. Hao machinga mnabisha.
Inaitwa Kunenge City limesimama kwa ajili ya Konde Boy Mnyamwezi. Yaani tumemkubali sana huyu mtu, amekuja kuamsha kitu ambacho kilikuwa tunakihitaji sana mashabiki zake.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.